Praise the name of living God. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri ya leo, siku ya pili ambayo tunajua Mungu anaenda kufanya jambo. Tunajua Mungu anaenda kuachilia kitu kingine tena kwa habari ya wasichana. Kumbuka leo ni siku ya pili ya kufunga, na nimeona watu wakiuliza ni maombi ya kufunga masaa 12 na sio tatu kavu. Kama una uwezo wa kufunga tatu kavu then it's well and good, lakini ni maombi ya masaa 12 ambapo tunaomba ya maombi asubuhi, mchana na jioni. Chochote ambacho kinakuzuia usisogee kwenye mahusiano yako kinakatwa. Chochote kinachofanya wewe uonekane kwamba sio mtu wa maana, uonekane kwamba hauoleki, kinaondolewa. Na kuna watu wengine ambao toka jana niliwaambia utamuona mtu sahihi. Kuna messages ambazo watu wametuma, kuna vitu ambavyo watu wamefunguliwa, kuna wengine ambao wametoa vitu vya ajabu, kuna wengine ambao wamefukua vitu vya ajabu. There are so many testimonies. Tunamwomba Mungu atupe neema tuziweke zote ili watu waendelee kubarikiwa na mkono wa Mungu uendelee kufunguliwa kwao. Sasa leo ni siku ya pili ya maombi yetu, na leo nataka tuende mbele za Mungu tukaombe. Tukaombe kila mtu aliye sahihi, kila mtu aliye na mtu asiye sahihi, sorry. Kila mtu aliye na mtu asiye sahihi aondoke. Umeshawahi kuona unakaa na mtu unashindwa kuachana naye kwa sababu unaogopa utakuwa peke yako? Au wengine labda ni baby daddy, unajua kabisa he has always been toxic. Au wengine umezaa na mume wa mtu, au mwingine unamdate mume wa mtu lakini hutaki kuachana naye kwa sababu unasema yeye ndo anayenipa kila kitu, yeye ndo anayenitunza, yeye ndo anayefanya maisha yangu yawe mepesi. Ukweli ni kwamba sio kweli kwamba anafanya maisha yako yawe mepesi. Huyo ndo anayefanya anayetakiwa kuja asije. Huyo ndo anayefanya ambaye ni sahihi anatakiwa awepo asiwepo kwa sababu kuna mtu mwingine. Sasa leo nataka tukaombe. Tutapita kwenye neno alafu tutaenda kuomba. Kila aliye na mtu asiye sahihi aondoke. Au kama ni sahihi huyo mtu achukue hatua. Kuna ile umekaa kwenye mahusiano wewe mwenyewe haelewi yanaenda wapi. Yanaenda mbele au yanarudi nyuma. Yupo tu hasemi kitu chochote na unaona muda wako unazidi kwenda, kumuuliza saa nyingine unaogopa kwa sababu unaona atakuona uko desperate. Kwa hiyo inakulazimu tu na wewe unyamaze. Sasa leo tutaenda kuomba kinyume na kila nguvu za giza, tutaenda kuomba kinyume na chochote ambacho kinasababisha huyo mtu asiye sahihi haondoki na hachukui pia hatua. Kuna wengine ambao wanadabu hivyo vitu, mtu haondoki na achukue hatua, lakini kuna mwingine ambaye anatakiwa huyu aondoke na huyu mwingine achukue hatua. Soma na mimi kwenye Isaya 61 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, kuagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii mistari, manake kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kwa watu wanaokaa Sayuni, lakini sasa Mungu anaagiza hivyo vitu vitoke vije vitu vingine. Ndio nilichokwambia, asiye sahihi aondoke au achukue hatua. Neno la Mungu linasema kuagiza hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Manake kabla ya taji ya maua kulikuwa na taji ya majivu. Kwa hiyo Mungu anaposema hii iondoke, manake kuna taji ya maua inatakiwa kuja. Anasema wapewe mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Manake maombolezo yanapoondoka, mafuta ya furaha yanakuja. Wapewe vazi la sifa badala ya roho nzito. Manake vazi la sifa linapokuja, roho nzito inafanya nini? Inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya leo, chochote kinachotakiwa kuondoka ambacho ni kibaya kinaondoka kwa sababu chema kinakuja. Chochote ambacho hakina matunda mema kwako kinaondoka kwa sababu chema kinakuja. My God, my God. Sasa leo tunapoenda kuomba, nataka uwe na uhakika hicho ndo kitakachotokea kwenye maisha yako. Hicho ndo kitakachofanikishwa kwenye maisha yako. Ubaya wote unaondoka, kulia kote kunaondoka, ushindwaji wote unaondoka, yule mtu ambaye sio sahihi naye anaondoka. Hakuna namna yote anabakia kwenye mazingira ambayo Roho wa Mungu ataanza kukaa kuanzia sasa. Roho wa Mungu ataanza kumiliki kuanzia sasa. Msichana yoyote unayeomba maombi haya tukiwa siku ya pili ya kufunga, chochote kisichokuwa sahihi kwenye maisha yako, achana tu na mwanaume, hata marafiki ambao walikuwa wanasababisha mwanaume aendelee kukaa wanaondoka. Chochote ambacho kilikuwa sio sahihi na kimekuzunguka kinakuachia. Mataji yote yaliyokuwa ya majivu yanakuachia. Rapa shanda brede. Ile namna ambayo ulikuwa huna raha kwa sababu ya huyo mtu, lakini huna cha kufanya, kutokuwa na raha kunaondoka.
Badala ya maombolezo utapewa mafuta ya furaha. Badala ya kuwa na roho iliyojaa huzuni, iliyokuwa inakuwa kama roho nzito, utapewa vazi la sifa. Sasa popote ulipo nataka tuombe, lakini kabla tujaomba nataka nikuelezee. Unajua hii ni bond ambayo unaikata kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunakata hizo soul ties, kuna wengine ambao utakuwa unasikia kama mkasi unakatika ndani yako, unakata kitu ndani yako. Kuna wengine ambao utasikia kichefuchefu, utasikia kutapika. Kila mtu ana namna ambayo huwa anajisikia. Kuna mwingine ambaye utaanza kuona kama unasikia uchungu, unasema mimi simuachi, huyu ni wa kwangu. Kuna vingine ni nguvu za giza, kuna vingine ni kwa sababu nafsi imezoea. Mwingine hivi ninavyoongea anasema kabisa no, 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 mimi sitaki. Ni kwa sababu nafsi yako ina nguvu za giza nyuma na imezoea kukaa na huyo mtu. Lakini leo tunaposema hivi, kuna mawili yatatokea. Wewe utamwambia unaachana naye ili Mungu akuletee mtu mwingine, au atapiga hatua kama tulivyoongea, au above everything else huyo mtu mwenyewe atakwambia bye bye. Iwe ni mume wa mtu, iwe ni mwanaume wa mtu, magomvi magomvi yote uliokuwa unapigana naye ambao they were so unnecessary, hakukuwa na sababu ya wewe kuonekana kama unafanya vitu vya drama, yote ataondoka. Na kama ni mtu wako sahihi anatakiwa apige hatua, then utaona hatua kuanzia muda huu tunapomaliza kuomba. Tukimaliza tu kuomba mambo yatatokea. Wengine tena katikati ya maombi simu zenu zitaanza kuita. Na yoyote ambaye anatakiwa kusogelea atakusogelea. Na yoyote yule ambaye uko naye anatakiwa aondoke ataondoka. Hakutakuwa na makapi yatakayobaki kwenye msimu huu na kwenye maombi haya. Wengine utaanza nguvu za giza zitapanda, wengine utasikia kutapika, wengine unaweza ukasikia kwenda kutoa vitu kwenye haja kubwa au haja ndogo. Hakikisha unabeba simu yako na wewe ili uendelee kwenda, kwa sababu ni maombi. Mwingine utashangaa ghafla unaingia period. Kama kuna chochote ambacho ni kibaya na ni cha nguvu za giza kitakuachia. Hamna kitu ambacho kitabaki. Sasa nataka mahali ulipo ukae sehemu nzuri, ufumbe macho, nyanyua mkono wako juu, tuanze kuomba. Mimi nikiwa naomba na wewe unaendelea kuomba. Kama uko kwenye situation ambayo ninaiombea, endelea kumsihi Bwana kwa sababu yeye atatufanyia mambo mema. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako, nakushukuru kwa ajili ya msichana huyu anayenisikiliza mahali popote duniani. Asante Mfalme wa Amani, kwa sababu tunajua kuna vitu ambavyo vitatokea kwenye maisha yake kuanzia sasa. Asante e Bwana, kwa sababu neno lako linasema umeagiza ya kwamba wanaolia kwenye Sayuni wapewe taji ya maua. Tena umeagiza wale ambao wanaomboleza wapewe mafuta ya furaha, na umeagiza badala ya roho nzito vazi la sifa liwe juu yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuna watoto wako e Mungu ambao wao wako kwenye maeneo, wako kwenye mahusiano ambayo mahusiano hayo e Bwana hayana sababu ya kuwepo, kwa sababu huyo mtu aliye naye sio sahihi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja nikisimama kinyume na kila mtu aliye kwenye maisha yako na anazuia mwingine anayetakiwa kuwepo. Kuna watu ambao uko nao, kuna wengine wana wanaume mpaka wanne na wote sio sawa na wanatakiwa waondoke, ili anayetakiwa kuwepo atokee kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka kuanzia sasa, ninatamka kuanzia sasa, kila ambaye anakuja kwenye maisha yako na yupo kwenye maisha yako na amezuia mwingine asiwepo, ninakata hiyo bond in the mighty name of Jesus. Ninafuta hiyo bond kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta hiyo bond kwa damu ya Yesu Kristo. Rapo shata kabade, in the mighty name of Jesus. Nafuta hiyo bond kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia sasa namkata huyo mtu. Kuanzia sasa namkata huyo mtu. Ninakata vitu vyote alivyokupa ambavyo vinafanya ukitazama ushindwe kumwacha aende. Na yeye kwake ninafuta vitu vyote ulivyompa ambavyo ukitazama unashindwa kumwacha aende. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatangaza kuanzia sasa, yeye ambaye sio sahihi anaondoka. Yeye ambaye sio sahihi anaondoka katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza ambazo zimemsukumia awepo kwako, ninaziondoa nyuma yake, ninaziondoa nyuma yake, ninaziondoa in the mighty name of Jesus. Ninatamka ya kwamba sio sahihi na anaondoka, sio sahihi na anaondoka, sio sahihi na anaondoka katika jina la Yesu Kristo. Kila wakati ambapo umekuwa unajaribu kuachana naye na unashindwa, kila kinachofanya ushindwe kuachana na huyo mtu tunakiua kuanzia sasa. Iwe ni wadudu waliobeba nguvu za giza.
Iwe ni wanyama, iwe ninaona kuna mtu amefungwa kwenye mauziuzi, ni kama kuna mauziuzi, ni kama huyo kijana alikuloga. Katika jina la Yesu Kristo ninasimama kinyume na kila kinachofanya ushindwe kuachana naye, nikiweka ujasiri kwenye mdomo wako au nikiweka ujasiri kwenye mdomo wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus, ninatangaza ya kwamba unaachana na huyo mtu sasa hivi. Tunaua hicho kitu kinachompa backup ambayo inafanya ukitazama uingiwe na hofu, mwingine unatetemeka na kutetemeka kwamba huwezi kumwacha. In the mighty name of Jesus Christ, tunamtoa kwenye maisha yako kuanzia sasa, tunamtoa kwenye maisha yako kuanzia sasa. Kila mwanaume ambaye ni mwanaume wa mtu, sio mume, lakini unajua huyu ni mtu wa mtu. Wengine wamefika mpaka kwenye stage ya engagement, lakini na wewe umo tu ukiamini ya kwamba itakuwa. My friend, haitakuwa. Tunakata hayo mahusiano na tunakata hayo mawasiliano. Kuna wale wengine ambao unapenda kuflirt na vijana wa kiume, unawapanga tu lakini huna mpango nao na unafikiri ni kitu cha kawaida. Na kausha hiyo kiu ya kuwa na wanaume wengi, na kausha hiyo kiu ya kuwa na wanaume wengi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aliye na mahusiano na mume wa mtu, kokote unapoisikia sauti hii, ninavunja mahusiano yako wewe na huyo mtu. Ninayafuta mahali popote alipoandikwa, iwe ni kwenye ardhi au kwenye anga, iwe amekuja kwa sababu ya sexual relationships ambazo mnazo, ninayafuta in the mighty name of Jesus. Ninayafuta in the mighty name of Jesus. Ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakufuta kwenye moyo wake na yeye ninamfuta kwenye moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndoa ya huyo mtu na mke wake ndiyo sahihi, na wewe ambaye unasimama pembeni kama mchepuko, ninakukata kuanzia sasa. Nakata hiyo kiu ya kuona hilo jambo ni sawa. Nakata hiyo kiu ya kuona haliwezekani likabadilika. Nakata hiyo kiu ya kuogopa kuendelea na maisha bila yeye. Ninaikata kuanzia sasa. Ninaikata kuanzia sasa. Ninaikata kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasimama kinyume na kila nasimama kinyume na kila nguvu za giza ambazo zinakufanya wewe mwanamke ulazimishe mahusiano na huyo kijana. Unajua kabisa huyo kijana hakupendi, lakini unashindwa, unampa mavitu, unamuhonga. Wengine mnaonga mpaka nyumba, mpaka viwanja. Ninakata hiyo roho yako manda breda masita kabade katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza zinazokusukuma uendelee kupush mahali ambapo hakuna mlango wa kupush, in the mighty name of Jesus, ninakukata kutoka kwenye hilo eneo. Ninakukata kutoka kwenye hilo eneo. Kila mwanaume ambaye unakaa naye kuvuta muda, wewe mwenyewe unajua ufiki popote na yeye mwenyewe anajua ufiki popote, hamna aliyemwambia mwenzie, lakini kwa sababu hujapata mtu mwingine unaendelea kukaa na huyo. Ninakata hayo mahusiano kuanzia sasa. Ninakata hayo mahusiano kuanzia sasa. Wale watu wengine ninaona Roho Mtakatifu anasema omba kinyume na one night stand katika jina la Yesu Kristo. Unaingia kwenye mahusiano kwa sababu tu ya vitendo vya ngono. Ninafuta hayo mahusiano in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wale wote ambao wameingia kwenye mahusiano ya jinsia moja, katika jina la Yesu ninaondoa huyo mtu kwako. Ninamkata huyo mtu kwako. Ninakata hiyo kiu ya lesbianism, ya gayism, ya homosexuality, ya bisexual, maana yoyote ile ambayo ipo hapo na sio ya kimungu, ninaondoa hizo roho, ninakata hayo mahusiano kwako na kwake. Wote mtatazamana na hamtaelewa mnafanya kitu gani. In the mighty name of Jesus, ninatangaza kila baby daddy ambaye alikuja kimakosa na sasa anang'ang'ania kubaki, au wewe unamng'ang'ania na unajua kabisa ana mtu mwingine na anaenda naye mahali pengine na sio wa kwako, katika jina la Yesu Kristo ninafuta hayo mahusiano, ninaacha mahusiano yao baba kumsaidia mtoto katika jina la Yesu. Ninatangaza kinyume na any toxic relationship in the mighty name of Jesus. Ninatangaza inapigwa, ninatangaza inafutwa, ninatangaza inapigwa, ninatangaza inafutwa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu hakuna kijana ambaye sio sahihi atakayeendelea kukaa kwenye maisha yake. Na mashita mande brede bosanda. Asante e Bwana kwa ajili ya wale vijana wengine ambao ni sahihi, lakini wamesimama na hawapigi hatua yoyote. Ni kama wanaogopa maisha ya ndoa, wengine ni kama wamefungwa kwenye eneo fulani. Leo hii Bwana tunawaleta wale vijana ambao wenyewe hawana tatizo lakini hawapigi hatua. Nasimama kinyume na roho ya ucheleweshwaji in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila roho ya ucheleweshwaji ninaikataa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Magomvi ya kwenye familia yanayofanya huyo kijana asipige hatua, ameona mfano mbaya kutoka kwa mamake na babake ya kwamba walioana na maisha yakawa mabaya, na yeye anaogopa Swala la ndoa, ninafuta hiyo historia ya magomvi, ninafuta hiyo hofu ndani ya nafsi yake. Ninatangaza kwamba kwake kutakuwa na amani, ninatangaza kwamba kwake kutakuwa na heri in the mighty name of Jesus Christ. Kila hali ya kukosa uchumi, kila hali ya kukosa uchumi, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wengine wanashindwa kupiga hatua kwa sababu anaona uchumi wake ni mbaya, hawezi akaanzisha familia. Ramonde Bahaya, nafungua hiyo milango ya kazi, nafungua milango ya biashara, nafungua milango ya chochote unachotaka kukifanya. Ninaona kuna couple mnashindwa kusogea hatua kwa sababu ya roho ya madeni. Huyo kijana ana madeni mengi sana. Roho Mtakatifu, ninaomba msaada wako juu ya huyo kijana, ukamsaidia alipe hayo madeni na mengine wamsamehe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Kila kinachofanya kijana asipige hatua au huyo msichana asipige hatua kwa sababu ya uchawi na kulogwa, nasimama kinyume na kila aina ya uchawi wa mafundo. Ninaona pete mbili zikiwa zimefunganishwa halafu zimedumbukizwa ndani ya chupa, na hiyo chupa ninaiona kwenye maji mengi, nafikiri ni baharini, ni kwenye bahari, ya kwamba watakaa hivyo hivyo, watafunganishwa hivyo hivyo, lakini hakuna ndoa itakayofungwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaingia kwenye hayo maji na ninafiatua hizo pete in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nikizitenganisha kuanzia sasa, nikitamka ya kwamba zitakutanika tena na hiyo ndoa itafungwa katika jina la Yesu Kristo. Rikomanda brede Masaya, ninakuona msichana ulikuwa unavaa hizi kama shanga na uelewi nini ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini tangu umeanza kuvaa, moja, unapata shida ya nguvu za giza, unaota nyoka wanakufuata, lakini pili, huyo kijana ni kama ame lose interest na wewe haujui shida iko wapi. Ondoa hizo shanga ambazo ulikuwa unazivaa, maana changamoto ndio iko hapo. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Kila nyoka aliyepata huo mlango katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunamuondoa kuanzia sasa, tunamuondoa kuanzia sasa. Kila msichana uliyeenda kwa mganga na bado una vitu vya kiganga ambavyo ulisema vitakusaidia kwenye mambo ya mahusiano, hivi ninavyoomba viweke mbele, toka kimbia, nenda kachukua hivyo vitu na uvilete hapo mbele. Ninapokemea na vyenyewe vinaenda. Kila uliyepewa hirizi, kama kuna mavitu ulinyweshwa, kama kuna manguo ulivalishwa, baada ya kusikiliza ujumbe huu utaona nguvu za giza zimekutoka na utaandika ushuhuda wako. Lakini kama una vitu ulipewa pia vipige picha, na baada hapo vichome kama uko mbali. Kama unaweza njoo navyo kwenye one to one, wai mapema kwenye one to one uje navyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa kila hirizi, tunakataa kila mafusho, tunakataa kila mafundo in the mighty name of Jesus, tukitangaza ya kwamba huyu mtu sio mali ya shetani tena, huyu mtu ni mali ya Bwana, na haya mahusiano yatasogea kwa nguvu za Mungu na sio nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna wale wanaoshindwa kuendelea kwa sababu ya maneno ya uzushi. Marafiki zako walienda kumwambia mwenzio mambo ambayo sio ya kweli. Roho Mtakatifu, ninaondoa hilo sikio la lawama, ninaondoa hilo sikio la kusikia uongo in the mighty name of Jesus, nikitangaza ya kwamba yale maneno yanafutwa kwa damu ya Yesu, na huyo kijana Bwana utampa nafasi ya kuendelea mbele, na kama kuna vitu ambavyo ni kweli msichana alivifanya, Mungu tunaomba umrehemu na umpe nafasi tena ya kuendelea kuwa na huyo kijana in the mighty name of Jesus. Kila ushauri mbaya wa marafiki wabaya waliomzunguka, wanaomwambia usioe unaoa mapema, wanaomwambia kwamba tuendelee tu hivi hivi na maisha ya uzinzi, ninawakata hao marafiki kuanzia sasa, na nyamazisha sauti zao kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasimama kinyume Bwana na kila aina ya vurugu za nguvu za giza, iwe tumetaja au hatujazitaja. Muda huu taja kwa nini unajua huyo kijana haendelei mbele. Kama kuna vitu unajua, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wakati unaomba na mimi naomba. Rekomanda brede bosaka taya yeto manda brede, kila neno analokuambia e Bwana Yesu ukamjibu kila neno analolisema, iwe ni la kwake au ni kwa ajili ya huyo kijana, iwe ni kwa ajili ya kijana kuondoka au huyo kijana kuendelea mbele. Baba, ninatamka ya kwamba amani yako itakuwa katikati yao. Baba, ninatamka kwamba hilo jambo linasoviwa kuanzia sasa. Baba, ninatamka ya kwamba watapiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Kama ni kwa habari ya kijana kuondoka, ninatamka kijana ataondoka. Ninasema na wewe msichana ambaye una baby daddy na umekuwa ukiambiwa kabisa na Roho Mtakatifu ya kwamba kijana anarudi, sikia neno la Bwana. Tutaomba zaidi kuhusiana na hayo maneno, lakini leo hii nataka nikwambie ni kweli Mungu atamrudisha. Reko shanda brede masikataya in the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Sasa Nataka usimame mahali ulipo. Wachawi wakija huwa wanaingia kupitia kwenye milango, na wenyewe huwa wanajua namna kuingia. Nataka tuzibe milango yote kwa damu ya Yesu, asipate nafasi ibilisi ya kuingia kwenye nyumba yako. Na pia tuwashe taa kwenye nyumba yako, tuweke nuru kwenye nyumba yako. Giza lolote ambalo lilikuwepo linaondoka. Kama kuna vitu vilikuwepo vinaondoka. Wengine mtashangaa mnaona damu, wengine mtaona wadudu wameganda, wengine mtaona wadudu wanakimbia. Mmeona testimony mbalimbali ambazo hadi nyoka wanaonekana kwenye nyumba za watu, mpaka wanyama wa kufugwa wengine ambao walikuwa wanajua ni wa kawaida, lakini kumbe sio wa kawaida, wamekuja kwa sababu ya nguvu za giza. Na baada ya maombi haya hautawaona tena, na wewe utakuwa umefunguliwa na utaingia kwenye maisha yako mengine, kwenye masuala ya mahusiano. Nataka popote uliposimama sasa, sogea karibu na mlango, na mimi nitaenda kusema maneno kwenye huo mlango. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, e Bwana. Asante kwa ajili ya nyumba hii aliyoko, au mwingine amesimama kwa niaba ya sehemu ambapo alikuwa akiishi mara kwa mara. In the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu, ninakuja nikisimama kinyume na kila nguvu za giza ambazo zinapita kwenye milango kuingia kwenye ndani, ambapo zinaua mahusiano, zinaua vitu vyake. Roho Mtakatifu, ninasimama kwenye huo mlango kuanzia saa hii, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Ninaona hapo kwenye mlango kama kuna malendalenda kama ya yai yanatokea, malendalenda kama ya yai. Ninayakata kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatamka ya kwamba nguvu za giza hazitapita tena kwenye milango yote. Hii nyumba yote imenyunyizwa damu ya Yesu, na hao wachawi hawatapita kuanzia sasa. Nguvu za giza zitapita kuanzia sasa. Nami Mungu ninatamka nuru na iwake ndani ya hii nyumba, taa na iwake ndani ya hii nyumba, mwanga na uonekane ndani ya hii nyumba. Nguvu za giza zozote zilizokuwa zinajificha, I expose them from today in the mighty name of Jesus. Zinaonekana na zinaondoka, zinaonekana na zinaondoka, zinaonekana na zinaondoka. Chochote kilichokuwa kinawatesa, kiwe ndani ya mwili, kiwe ndani ya nyumba, kiwe ndani ya mazingira yao, kinaonekana na kinaondoka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza hii nyumba haitamilikiwa na nguvu za giza tena. Ninatamka hii nyumba iko salama. Nguvu za giza zote zitaganda katika jina la Yesu Kristo. They shall stand still na kujua ya kwamba huyu ni Mungu tunayemtumikia, atazigandisha kuanzia sasa, na zitapigwa na zitachomwa moto in the mighty name of Jesus Christ. Tunakushukuru Mungu, maana tunajua kila aliye sahihi ataendelea mbele na kila asiye sahihi ataondoka kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila kitu ambacho amekifanya. Mimi naitwa Minister Mocky, na kama unasikiliza clip hii kabla ibada yetu ya mwezi wa 7, basi nikukaribisha kwenye ibada ya wanawake itakayofanyika Kiramu Hall tarehe 31 mwezi huu wa 7. Lakini kabla ya ibada tutakuwa na one to one ya wasichana itakayoanza saa 4 asubuhi. Nina neno la kukwambia kabla hatujaomba kwenye hiyo one to one. Nina neno la kukwambia. Mwambie rafiki yako yoyote ambaye unajua hayuko sawa kwenye eneo la mahusiano. Spread the news. Tuje tumwambie Mungu neno. Tuje tumwambie Mungu neno. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakubariki na ninatamka kwamba itakuwa neema kwako. Na sasa tunapatikana kwenye social media accounts ambayo ni Mocky Abraham Nkonoki kwenye Facebook, Minister Mocky kwenye Instagram pamoja na YouTube. Lakini pia unaweza ukatutumia shuhuda yako au Roho Mtakatifu akikuongoza kutoa sadaka, unaweza ukatoa sadaka yako kwenye 0717 047 067. Mungu akubariki sana na Mungu akuongeze sana. In Jesus mighty name, amen.